Duniani kuna vitu vingi vinaonekana,
In the world, there are many things which are visible.
havina nguvu kama visivyoonekana.
They have no power like the ones which are invisible.
Ndio maana nguvu ya kiroho ina uwezo wa kutenda kazi rohoni na mwilini,
That's why the spiritual power, it has the power to work both in spirit and in the flesh.
lakini nguvu ya kimwili haiwezi kuingia rohoni.
But the fleshly power cannot enter into the spirit.
Nguvu ya kimwili,
The physical powers, for instance,
kwa mfano, tuchukue tu nguvu za giza,
let me just take the powers of darkness.
nguvu za giza.
The powers of darkness.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unaweza ukazishinda tu
You can only overcome them if you have spiritual powers.
ukiwa na nguvu za kiroho. Ndio maana mtu akikamatwa na nguvu za giza
That's what when somebody is attacked with the powers of darkness, cannot be helped with the ordinary man.
hawezi kusaidiwa na mtu wa kawaida. Lazima awe ni mtu mwenye roho, mwenye nguvu za Mungu.
He must be a man of a spirit, the one with the powers of God.
Mambo yote tunayoyaona
All the things that you see,
yanasababishwa na nguvu itokayo rohoni.
they are caused with the power that comes from the spirit.
Nguvu hizi mbili
These two powers,
haziwezi kuoperate kwa mtu
they cannot operate in a man until that man
mpaka mtu amesababisha zioperate.
have caused them to operate.